Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Leo nitazungumza kuhusu sifa za baba bora. Baba bora anatengenezwa kufuatana na mila, desturi na tamaduni za Kiafrika, sheria na mafundisho ya dini. Tunajifunza kwamba kuwa baba ni zaidi ya kuzaa watoto. Dhana ya baba imefungamanishwa na wajibu, na wajibu huo umetabanaishwa katika sifa 10 za msingi za baba bora kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza ya baba ni kwamba baba bora anayo maono kuhusu mwelekeo wa familia yake. Baba amebeba maono na mwelekeo wa familia yake. Baba asipokuwa na maono, anaifanya familia yake ikose mwelekeo sahihi. Waingereza wanasema where there is no vision, the people perish. Baba anapaswa kuwa na maono na kuishirikisha familia yake maono hayo aliyonayo ili kufikia malengo tarajiwa, kwa sababu utekelezaji wake unahitaji ushiriki wao pia. Baba anapokuwa na uongozi shirikishi, anafanya mke na watoto wake wajisikie kuwa ni wahusika katika kuyaishi maono ya baba. Sifa ya pili ya baba bora, anao uwezo wa kuongoza familia yake, leadership abilities. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu amempa baba jukumu la uongozi, head of the household. Baba anajitambua kuwa yeye ni kiongozi, yeye ni mtumishi na muonyesha njia wa familia yake, na kwamba yupo kwa ajili na kwa niaba yao. Baba asiyeweza kuongoza vyema nyumba yake, heshima na thamani yake huporomoka. Sifa ya tatu ya baba bora ni kwamba anao uwezo wa kutunza familia. Kutunza maana yake ni kujali, kuthamini na kutoa mahitaji ya msingi katika familia, to provide for the family, kama vile chakula, mavazi, matibabu, malazi, elimu na kadhalika. Sifa ya nne ya baba bora, anao uwezo wa kulea watoto wake. Kuwapatia watoto matunzo mazuri haimaanishi ndiyo kulea. Kulea maana yake kufunza, kuelekeza, kuonya, kuadibisha, kusamehe na kutoa miongozo mbalimbali ya kumjengea mtoto msingi imara wa maisha yake ya baadaye. Kwa kufanya hivyo, baba anatengeneza uzao mwema wa baadaye, tunasema extension of legacy. Watoto wanaopata matunzo lakini wakakosa malezi bora huwa ni mzigo na vivuruge baadaye. Sifa ya tano ya baba bora ni mfano mzuri wa kuigwa na watoto wake, a good role model. Watoto hujifunza kwa kuona maisha ya wazazi wao. Kufahamu kwao kutatokana na jinsi wanavyoona wazazi wao wanavyoishi kila siku, tunasema social learning. Hivyo uadilifu wa baba ndio uadilifu wa familia. Kwa hiyo baba kama kiongozi wa familia anapaswa kuwa mfano mwema ili watoto na familia yake kwa ujumla wajifunze na kuiga kutoka kwake. Wajifunze kuwa baba ni mtu wa ibada. Baba ana nidhamu ya fedha. Baba ni mwadilifu, mkarimu, mwenye upendo, mwajibikaji na kadhalika. Baba awe mfano mzuri kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe angependa watoto wake wawe watakapokuwa watu wazima. Sifa ya sita, baba bora anao uwezo wa kuilinda familia yake. Baba ni mwangalizi na mtoa matumaini wa familia yake. Familia inamuona baba kuwa ni kimbilio katika furaha na huzuni. Kwa hiyo ni jukumu la baba kuhakikisha usalama wa familia yake dhidi ya hatari na maadui. Sifa ya saba, baba bora ana upendo na ana muda wa kutosha na familia yake. Yafaa familia ihisi kwamba iko salama kwa uwepo wa baba. Uwepo wa baba hulete furaha katika familia na sio kuondoa furaha na kuleta upweke. Sifa ya nane, baba bora anao uwezo wa kushauri na anayo nguvu ya kimaamuzi.
Mke na watoto wanatamani wajisikie kwamba wanaye mshauri mzuri ndani ya nyumba. Baba ni mwamuzi wa familia yake, ni decision maker. Uamuzi anaofanya baba unaweza kuwa na athari chanya au hasi katika familia yake. Baba anapofanya uamuzi wowote, ni muhimu atafakari athari zinazoweza kujitokeza kutokana na uamuzi wake. Wakati wote baba anatazamiwa kufanya uamuzi wenye maslahi mapana ya familia yake. Sifa ya tisa, baba bora ana uwezo wa kusikiliza. Baba anapaswa kuwa msikivu wa changamoto za familia yake, sio kuzikimbia. Sifa ya 10, baba bora ni jasiri na mwenye msimamo thabiti wenye kujenga familia yake. Yaani ni mtu consistent, anamaanisha na kusimamia kile anachosema. Hali hii hujenga mazingira ya kuaminika zaidi, yani credibility. Sasa somo lijalo nitazungumza kuhusu nafasi na wajibu wa baba katika malezi na makuzi ya mtoto. Fuatilia channel hii ili uweze kujifunza zaidi. Mungu akubariki.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.